Kabisa maana ya ufugaji wa samaki, kwa sababu gharama ni kubwa. Unakuta saa nyingine mpaka kilo moja inaenda 4,000. Sasa kilo moja ya chakula inaenda 4,000 wakati mimi nahitaji shilingi kilo 5,000, kilo 500 kwa samaki 1,000. Mimi nikija kuuza wale samaki nitapata faida kiasi gani? Kwa hiyo ni hamasa kwetu sisi, tunachosema ni kwamba chakula kipi ni kizuri kwa ajili ya kulisha? Vyakula vyote ni vizuri. Ukilisha cha powder, ukilisha cha floating pellet, vyote ni vizuri, lakini cha floating pellet kina ubora zaidi kwa maana ya kwamba kinaelea juu ya maji, hakichafui maji sana, lakini hichi ni kwamba kinaweza kikaelea kidogo kwa muda sio nani, lakini pale ukishawajengea tabia samaki wako, wao wanakula kwa ratiba, wao wanakula kwa kuwaita kwa kengele haraka haraka, kile chakula wanakila wanakimaliza chote. Alafu kitu kingine mi nachosema bado kitu ni kile kile, umlishe samaki floating pellet, bado atakula kile chakula, kikiingia tumboni atakikonveti kitakuwa kwa mfumo wa kinyesi. Kwa bado akitoa kinyesi chake kitaenda kukaa bado chini. Mtu anaolisha floating pellet sio kwamba maji yake chini sio machafu, hapana, bado inabadilika tu, inakuwa bado ni kinyesi na kitaenda kikatakaa chini. Swala lililoko pale ni kwamba tunarusha floating pellet ili kikae juu muda mrefu, samaki wakimalize chote, sio kana kwamba ili kisiende kutuama chini kichafue maji. Bado kuchafua maji kutakuwa ni kule kule, kwa sababu itakuwa kwa mfumo wa kinyesi, amonia itakuwepo, kinyesi kitashuka, kitaenda kitakaa chini. Sisi tunachotaka ni kwamba anapokula ale amalize. Kwa hiyo chakula cha kutengeneza mwenyewe, suggestion ya ROFACOL Tanzania ni bora zaidi, kwa maana ya kwamba kiuchumi inakusababisha bado unajua kabisa ufugaji wa samaki unalipa. Lakini unapoingia kwenye mfumo wa floating pellet, kama haufanyi ufugaji wa samaki kibiashara kwa mfumo mkubwa sana, bado itakukata. Ushauri wetu upokee, lakini usipoupokea sio mbaya. Tengeneza mwenyewe basi chakula chako, kiweke kwa mfumo wa pellet, nunua mashine, tengeneza pellet mwenyewe, lakini kwenda kununua.